Mseme msiseme, wenye umri wangu mimi nimekaa na marais wote, aliyefanya mambo ya ajabu kabisa kabisa katika nchi hii ni Mama Samia. Akina mama, hili neno kubwa, hili neno kubwa. Sasa Mama Samia yuko kule juu peke yake, mtu wa kuchaguliwa yuko peke yake pale. Hapa chini hakuna kitu. Ndio unapata Dodoma madiwani 14%. Sasa hiyo haitoshi. Kuna kiongozi mmoja alisimama akasema, wanawake sasa hatuna sababu ya kusema tuna nini, tumeachwa nyuma. Anaongoza nchi, anaongoza wanaume wote na wanawake wote, wote kabisa. Wanawake wenzangu, fikirieni hili swala. Mama Samia tulikuwa naye kwenye kabineti kama waziri mbunge tu, leo ni rais wa nchi. Halafu alivyokuwa hodari, mataifa yanamtambua na wanamkubali. Sasa nyie wanawake wenzangu, wewe kwa nini unakataa kugombea udiwani? Kwa nini unakataa kugombea udiwani? Kwa nini huwezi kwenda kugombea ubunge? Kwa nini huwezi kugombea? Ni kujitoa tu na kukubali kwamba mimi sasa nakwenda. Hao wanaume wanapokwenda nafikiri wao wanawaza, wanakwenda tu, wanakwenda tu. Kwa hiyo hata nyinyi mfanye hivyo. Sudi tufanye nini? Wakati Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kuwa rais, najua mitano tena ataipata. Kwa hiyo tunaposema mitano, lazima tutumie nafasi ya Mama Samia sisi pia kuingia katika utawala na uongozi. Akitoka Mama Samia, mtarudi tena kule tuliko toka. Wanawake wenzangu, naombeni kutoka moyoni ndani kabisa, mna uwezo mkubwa, lakini hofu na kuogopa kivuli chetu wenyewe, unakaa unaogopa kivuli chako. Kwa hiyo hii nasema kuna wanawake wenye uwezo wengi sana, lakini kivuli kinawatisha. Tumuunge mkono mama yetu kwa kugombea. Tumuunge mkono mama yetu kwa kwenda kuchukua fomu na kugombea viti maalum. Ndio maana amesema mkuu wa mkoa pale, asilimia kubwa ni vile vya kuteua yeye mwenyewe. Ndio tulivyo navyo. Tuna idadi nzuri sana ya majaji wale na wateuliwa. Tuna idadi nzuri sana ya maafisa matawala wa wilaya, ni vile ameteua yeye, lakini vile vya kwenda kugombea haviko. Hivi kweli nyie hampo? Kina mama oye! Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nasema hili kwa dhati kabisa. Nasema najua kuna watakao kuja kutoa ushuhuda hapa, pamoja hapo mdogo wangu Jessica mpambanaji, na wako majessica wengi. Kwa hiyo na mpo, na kila mkoa mpo, na wanawake mshawishiane. Huyu Mlata huyu kugombea CCM mwenyekiti, nafikiri kazi rahisi ngumu kweli, wanaume wamejaa pale, lakini ametoboa. Oye! Haya, mdogo wangu nani spika Dr. Tulia, kwani pale Mbeya alikuwa rais? Mpaka tulikutana kule Mbeya, nikamwambia ndugu yangu, unajisikia? Nasema mama wewe acha nijaribu tu. Lakini sasa ametoboa, na waliokuwa pale walikuwa kiboko kweli kweli. Ametoboa, kwa nini wewe ushindwe? Kwa hiyo wapenzi, tuna wajibu huo. Kama mnavyoelewa, serikali ya awamu ya sita imeendelea kutambua umuhimu wa nafasi ya mwanamke katika maendeleo ya taifa. Katika hili jitihada zimeendelea kuchukuliwa kwa kuwajengea uwezo wanawake, kwa kuhakikisha wanawake wanapewa kipaumbele na changamoto zao zinasikika katika ngazi zote.
Nasema changamoto zinasikika, ameshaleta tena Samia na nani na nini wanasheria na Samia. Ipo hiyo. Ameleta Samia na nani na elimu. Mama ameleta Samia na elimu kusudi wana watoto wa kike wasome tena masomo ya sayansi. Haya, Mama Samia na matibabu. Anapeleka madaktari kila mahali. Hii yote ni kutuwezesha sisi tuanze kufikiria kuchukua nafasi zile za kuchaguliwa. Kupitia jitihada hizo, kama nchi tumefikia mafanikio makubwa mno. Mfano wake uwepo kwa viongozi wakuu wawili wa mihimili ya serikali, ambapo tuna Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mkuu wa nchi, ni amiri jeshi mkuu, alafu ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Pamoja naye tunaye mheshimiwa wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama haitoshi, ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kuna siku moja wanaume walitaka kumletea vurugu kule nchi kule mbali huko Ulaya. Wanamwambia, kwa nini ulikwenda Ukraine? Kwa nini ulikwenda huko? Kwa nini nini? Akawasikiliza we. Alipowajibu, nani alisimama tena? Hakuna aliyesimama. Kwa hiyo hivi, mbona kina Tulia mko wengi hapo? Mbona mko wengi? Kina mama oye! Kwa hiyo basi tunayo sababu yote kabisa, mwaka huu hakuna kulala. Wanawake lazima tuende tukagombee. Kwa hiyo wanawake wameendelea kuaminiwa katika nafasi mbalimbali za uongozi, ambapo idadi ya mawaziri wanawake imeongezeka kutoka asilimia 15 mwaka 2005 hadi sasa wako asilimia 37 mwaka huu wa 2025. Wako asilimia 27. Wabunge wanawake wameongezeka kutoka asilimia 22 mwaka 2005 hadi kufikia asilimia 37 kwa mwaka 2025. Hapa ndipo tunapogombana na mimi. Wale wa majimbo ni wachache, asilimia 30 ipo kwenye katiba, ni viti maalum. Kwa hiyo manake hapa ni asilimia 7 tu ndio wabunge wa majimbo. Kwa hiyo hilo nalo ndio tunasema nalo tunapambana nalo. Kwa upande wa mabalozi wanawake wameongezeka kutoka asilimia 3 kwa mwaka 2005 hadi kufikia asilimia 21.4 kwa mwaka 2025, na madiwani wanawake imeongezeka kutoka asilimia 20.9 mwaka 2005 hadi kufikia asilimia 30.1 mwaka 2025. Nayo hii utakuta asilimia ya madiwani hawa ni wale wa viti maalum na wengine wa kuteuliwa. Kwa hiyo bado tuna kazi hapo, na wanawake mnaweza, mnaenda kwenye misiba, mnaenda kwenye harusi, mnaenda kwenye kuchangia kila kitu. Kwa nini watu wakuache? Ni wewe hujatoka vizuri. Lakini nilivyoainisha hapo juu ni baadhi tu ya mafanikio, licha ya ukweli kwamba wapo wanawake wengi katika nafasi za uongozi kwenye taasisi za umma, sekta binafsi pamoja na taasisi za kiraia hapa nchini. Kwa hiyo utakuta hizi zile za serikali kama ninavyosema ni uteuzi, lakini ya kugombea bado kidogo. Hakika haya yote yamechagishwa kwa kiwango kikubwa na uongozi imara wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha anaongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi na maamuzi. Na oye, na yeye mwenyewe alishiriki Beijing, alishiriki. Mimi sikushiriki Beijing kwa sababu nilienda kugombea Njombe, lakini niliandaa mkutano wa Beijing kwa sababu nilikuwa waziri wa maendeleo ya jamii na wanawake. Kwa hiyo baada ya maandalizi kaenda kugombea Njombe, lakini mwenzetu alikwenda kule na akiongozwa na Mheshimiwa Gertrude Mongella. Kwa hiyo inawezekana. Kwa pamoja na mafanikio yaliyopo, Bado wanawake wanaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo mila na desturi zenye madhara na baadhi ya wanawake kukosa stadi ya ujasiriamali na fursa kuifikia mitaji. Ndio maana nimewatambua wadhamini wa semina hii, wamewaambieni kuna mitaji mingi. Katika kukabiliana na hali hii ya mitaji, kwa mfano, serikali imeendelea kuchukua hatua za kuboresha kipato na kuondoa umaskini kwa wanawake na wanaume kwa kuanzisha fursa mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kuwapatia mitaji kwa ajili ya kuanzisha shughuli za kiuchumi za kujiongezea kipato na kupambana na umaskini. Miongoni mwa fursa za kiuchumi ni pamoja na mikopo ya 10% ya mapato ya kila halmashauri kwa makundi ya wanawake wanapewa 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Halafu kuna madirisha ya utoaji mikopo kwa wanawake kupitia benki mbalimbali hizi zilizotajwa hapo mwanzo na zingine. Mfuko wa maendeleo ya wanawake WDF, huu nilianzisha mimi nikiwa waziri wa maendeleo ya jamii wakati huo mwaka wa 2090. Kwa hiyo upo na wenyewe. Halafu mikopo ya wafanyabiashara wadogo dogo ipo na mifuko mingine ya uwezeshaji inayoratibiwa na Baraza la Uwezeshaji la Wanawake Kiuchumi na yenyewe ipo. Akina mama hatusikilizi taarifa za habari, kwa sababu hii mfuko wa uwezeshaji wa baraza umesaidia sana wanawake kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Nimemsikia dada mmoja pale juzi anasema nyanya ziko nyingi sana, na hakika hizo nyanya zinalimwa na nyinyi, unapeleka kuuza mpaka zinaozea kwenye kapu, naenda kumwaga. Kumbe kuna kiwanda vya kuweza kutengeneza nyanya, ile nyanya za kopo viko SIDO, viko SIDO. Mnajua hilo? Hamjui? SIDO inatoa pia na mkopo nao kukuwezesha. Kwa hiyo kina mama, msikilizage na redio angalau mara moja tu uweze kujua kinachoendelea. Kwa hiyo wito wangu kwenu wanawake, hakikisheni mnatumia kikamilifu fursa za uwezeshaji kiuchumi na mikopo yenye riba na masharti nafuu ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Aidha, nasisitiza mhakikishe mikopo inayotolewa iwe ile yenye tija kwenu na sio ile ya kukausha damu. Msiende kukausha damu jama. Kina mama oye! Kila mkoa una fursa. Hawa mama mmewakuta wakuu wa mikoa wanafahamu mengi. Acha kukata tamaa, acha kubaki unasikitika peke yako. Kuna fursa nyingi nyingi sana. Kwa hiyo na mabenki sasa hivi atapeleka wapi hela kama si kwenu nyinyi? Nyinyi ndio wawezeshaji wakubwa. Mabenki sasa yanawafateni nyinyi, lakini nyinyi mnayakimbia. Eti watu wa NMB, si kweli hiyo? Na CRDB yapo, zipo mabenki, nendeni msiogope. Halafu mabenki yote yanadirisha pale pa kuhudumia mteja. Unaeleza kule, mimi na kitu changu kidogo kinafanana hivi na hivi na hivi, nataka mtaji ili niongeze. Watakufundisha, watakuelimisha na wewe utaondoka umepata. Kwa sababu haya mambo ya kugombea nayo haya, ukiwa na nguvu ya kifedha unaweza. Sio hela za kutoa rushwa, ni hela tu, lazima utabidi utembee. Huwezi kugombea ukatembea na miguu kila jimbo zima ama kata nzima, huwezi. Unatakiwa utafute njia ya kwenda huko. Sasa una uwezo wako. Sijui wanaume wakitaka kumweka mwenzao wanamchangia. Sisi je? Nadhani hatuna hiyo mila. Kina mama oye! Kwa ndugu zangu washiriki, serikali pia inatengeneza programu ya kitaifa ya kizazi chenye usawa. Ni sera ambayo imeandaliwa 2021 mpaka 2026, ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ni kinara wa programu hii ya eneo la haki na usawa na fursa ya kiuchumi kwa wote. Hii programu hii imejikita kutoa msukumo Wa masuala ya uwezeshaji kwa kuhakikisha inakuza haki na fursa za kiuchumi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mwanamke akiimarika kiuchumi ni nyenzo muhimu kwake katika kupatia uwezo wa kugombea nafasi za uongozi. Hivyo rai yangu kwenu, hususan kwa wanawake waliofanikiwa katika nyanza mbalimbali, ni muhimu kwao kugeuka nyuma na kuwashika mkono wanawake wengine ili kwa pamoja tuweze kuinuka kwa ustawi na maendeleo ya familia na taifa letu. Hapa tunachokisema ni kwamba wale wenye nafasi ama waliopata nafasi kama sisi, inabidi tushirikiane na nyinyi wenzetu kueleza tulipata matatizo ya namna gani, lakini tulivumilia. Tulivumiliaje kukueleza hayo? So na wewe upate moyo wa kwenda mbele. Nyinyi ni kizazi kingine, tena kizazi makini kabisa. Kwa hiyo msiogope. Ndugu washiriki, kufuatia kuwa mwaka huu ni wa kihistoria hapa nchini mwetu, sina budi kutoa rai kwenu wanawake kuwa hakikisheni wale wanawake wenye sifa wanajitokeza kugombea nafasi za udiwani na ubunge kwenye uchaguzi utakaofanyika 2025. Kwa hiyo mshawishi wenzetu, tuwashawishi wenzetu. Unamwona mtu mwanamke kuchukua fomu peke yake anaogopa, lakini akikutwa na wachache, bwana wewe unaweza, nenda kachukue, wewe unaweza, nenda kachukue, watafanya hivyo. Sisi wenyewe mwaka tulipoanza kuwa wanawake sio 7 8 tu bungeni wa kuchaguliwa, tuliambizana. Mimi nilikuwa waziri, nienda kuchukua, wewe utakwenda kugombea huko, wewe utakwenda kugombea huko. Wote tuliowateua sisi walipita. Kwa hiyo na sisi kama tunamjua mwenzetu mwenye uwezo na sifa, tumwambie nenda kachukue fomu. Msinyamaze wala usione wivu kwa kila mtu ana nguvu zake, kwa sababu kwa kusema hivyo anajiona kwamba anaungwa mkono. Wanawake tuna aibu, lakini ukifuata na wenzio ukasema bwana, unafikiri unaweza kule. Sasa hilo ndio kazi ambayo tunataka kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, hilo mojawapo. Lakini katika hii tunachokisema tuweze kushiriki na tushiriki kikamilifu. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimeshamteua Dr. Samia Hassan Suluhu Hassan kuwa mgombea wake wa urais. Tumeshamteua. Sasa kina mama, kumteua na chama kile ni sawa, kuna swala la kupiga kura. Ushindi wowote ni kura, na kura haziwezi kupatikana kama nyie hamjajiandikisha. Madaftari yale ya kudumu tayari wamepita raundi ya kwanza, kuna raundi ya pili. Kama hukujiandikisha, naomba uende. Kina mama, hii ni historia kwetu. Tumempata mwanamke rais, nani amuunge mkono? Na sio halafu tumefanya utafiti na hii naomba mlisikie, wanawake na Samia, mnisikilize vizuri. Waliojiandikisha na wanaoweza kupiga kura wenye kichinjio ni asilimia, sikilizeni, wenye kichinjio ni asilimia 37 tu. Mnaona hapo? Wenye kichinjio ni asilimia 37. Na hivyo ndivyo hata tungeuliza hapa, madaftari hayo yamepita huku, wala hamkwenda kurekebisha wala kujiandikisha kwa wale ambao walizaliwa kabla wakati wa sensa walikuwa na umri mdogo, sasa wana hamkwenda. Wanawake mtatia aibu. Tuko asilimia 51, tuondoe watoto wadogo. Umejiandikisha? Bila kile kichinjio utaimba na utacheza, lakini hakuna matokeo. Jamani, nasema kutoka kwa uchungu kabisa, maanake tunakurahisisha mambo. Toka lini sisi tumepata rais mwanamke? Katika umri wangu mimi nilijua tu nitaenda kwa Mungu bila kumpata rais mwanamke, lakini tumempata. Lazima tumlee. Wa kumpigia kura ni nani? Si sisi hao? Kina mama oye! Naona mmenyamaza na mashaka na nyinyi. Mmejiandikisha?
Mimi nasema nyie akina mama wa Samia na UWT, mpite nyumba kwa nyumba mcheki kina mama kama wana kichinjio. Mcheki kama wanawake wana kichinjio, bila hicho ni bure. Akina mama, yaani kwa hapo wala mimi nasema uwe chama gani uwe chama gani, huyu ni rais mwanamke wa kwanza ndani ya nchi hii, hatujapata kuona. Kina mama oye! Akina mama oye kule! Akina mama oye hapa! Akina mama oye huku! Na nyewe kule. Basi tuhakikishe tuna kichinjio jamani. Ukishakuwa na kichinjio kile, uhakikishe hiyo siku mnaenda kupiga kura. Kuna tabia ya wananchi kusema mama anapita tu, mama anapita tu. Apiti tu, kuna kuhesabu kura. Kwa hiyo msije mkakaa nyumbani, yule atapita tu. Hapana, uende ukapige ya kwako, halafu useme itapita tu. Na msifu mama yangu mzazi, sasa ni marehemu. Yaani siku ya kupiga kura alisema naenda kupiga kura Mpaka nikamshangaa mama kweli. Sasa fikirieni wale wazee walikuwa wanaheshimu. Sisi katika makando kando yetu ya kutafuta hali mbali, unaweza kusema mimi bwana nakwenda kwenye shughuli zangu. Siku ya uchaguzi wote muwepo na ukapiga kura, afu nenda na mishemishe zako. Kina mama oye! Inaisema kwa ukweli, kwa sababu tuna tatizo la dharau. Tutadharau, kumbe mwiba unatumiza. Wanawake mwaka huu msipopiga kura ni uhaini kabisa. Ni uhaini. Kwa sababu sisi ndio wa kumbeba mama. Tukipiga sisi wenyewe peke yetu anashinda. Lakini kuna wanaume wanaotambua kazi hiyo watamshinda, watampa kura. Sasa wakina mama, naombeni kichinjio. UWT, mama na Samia, singine si wanani wale, mcheki kama watu wana vichinjio. Mpaka sasa kina mama na Samia mko asilimia 37 tu wenye kichinjio. Sasa mhakikishe Dodoma wanawake wote mna vichinjio. Haya, na Singida najua mmechangamka sana, muhakikishe kuna vichinjio. Haya, na Iringa nyumbani kwangu muhakikishe kuna vichinjio jamani, sio maneno tu. Twende katika shughuli. Mama anatupigania jamani, mama anatutetea jamani, ametuletea madaktari wa Mama Samia, ametuletea na hizi haki za sheria Mama Samia huyu, ametupeleka na wagonjwa Mama Samia. Hivi mnataka nini? Zile haki za kisheria zinagusa wanawake zaidi kuliko mtu yeyote. Ile habari ya hospitali tunagusa sisi kuliko mtu yeyote. Na hili swala la zima la elimu watoto wetu linatugusa sisi kuliko watu wengine wote wale. Sasa kina mama msilale, kina mama msilale. Miaka 5 tena mama atatufanyia makubwa, angalau tutakuwa tumetengeneza mfumo ambao wanawake mnaonekana wakati mwingine wowote ule. Akitoka Mama Samia sisi hatuna kitu. Kina mama oye! Basi ndugu zangu, naamini kabisa kazi yetu kubwa iliyobaki mpaka Oktoba ni kuhakikisha tuna vichinjio. Tukishahakikisha tuna vichinjio, tunahakikisha tunapiga kura. Hilo ndio tu ombi langu na naomba mlizingatie. Kwa hiyo kabla sijamaliza, sijahitimisha hotuba yangu, napenda kwa mara nyingine tena kuwashukuru viongozi na wanawake wa kanda ya kati kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki kongamano hili. Aidha, natoa shukurani zangu kwa waliofanikisha kongamano hili, wakiwemo wakuu wa mikoa ya Dodoma, Iringa na Singida, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, taasisi za serikali, sekretarieti za mikoa yetu mitatu, mashirika yasiyo ya kiserikali na wanawake na wanaume wote mliojitokeza kushiriki katika kongamano hili siku ya leo. Nawashukuru sana, na tunashukuru wale wadhamini wetu, na tunaomba msituchoke, muendelee kuwafundisha kina mama kuhusu haya mambo mnayofanya katika benki zenu. Nina hakika kuwa serikali ya awamu ya sita Inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kutoa ushirikiano katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote, na ninaomba niwatakie kila la heri katika kongamano hili sambamba na maandalizi ya kuelekea kilele cha maadhimisho haya mkoani Arusha. Kina mama oye! Samia! Samia! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mpenzi mtazamaji wa Asheri Media, tupo katika ukumbi wa Jakaya Kikwete na leo ni kilele cha kuelekea siku ya wanawake duniani. Nadhani umeyasikia mengi yaliyoongeleka katika ukumbi huu, yaliyoongeleka na viongozi wakuu wa mikoa kati ya mikoa yote ambayo ni Singida, Dodoma na Iringa. Lakini mgeni rasmi alikuwa ni spika wa bunge mstaafu Mheshimiwa Anna Makinda, na yeye umemsikia akielezea mambo mbalimbali na akiwasisitiza wanawake kugombea nyadhifa za uongozi mwaka huu 2025, ambazo nyadhifa hizo ni udiwani na ubunge. Lakini kuwasisitiza wakina mama kuacha kuchukua mikopo ya kausha damu ambayo haina tija kwao, ila wachukue mikopo ile ambayo inakuwa ina tija kwao kwa manufaa yao na maendeleo yao. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Asheri Media, mimi ni Beatrice.